Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tulikuwa tumeanza masala ya pili katika mlango unaozungumzia sala za sunna, ambapo kwenye masala hiyo ya pili fi aqsamiha ni masala inayozungumzia vigawanyo vya swala za sunna. Tukaona kwamba swala za sunna zimegawika sehemu kuu mbili. Kuna swala za sunna ambazo zimewekewa wakati maalum ambazo wanaziita an-nawafilul muqayyada, ni swala za sunna ambazo zimefungamanishwa na wakati maalum au na sababu maalum. Kigawanyo cha pili ni swala za sunna ambazo zinaitwa salawatun mutlaqa, swala ambazo hazikufungwa na wakati maalum na wala hazikufungwa na sababu maalum. Hivyo ni vigawanyo viwili ambavyo tuliviona katika darsa iliyopita. Kama ukumbusho, katika swala ambazo zimeitwa kuwa ni salawatun muqayyadatun, swala za sunna zilizofungwa na sababu maalum au na wakati maalum, ni kama vile sunanu rawatib, sunna ambazo zinatekelezwa kwenye nyakati za swala. Tuna sunna inaitwa qablia na tuna sunna inaitwa baadia. Tuliona kwamba rakaa zinazoswaliwa na zimefungamanishwa na swala za faradhi 12 au 10. 12 kwa riwaya ya nani? Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Na tukisema 12 hesabu yake inakuwaje? Nani anasaidia? Raka mbili, raka mbili, swala subuhi wanaziita rakata alfajr, raka mbili za alfajiri kabla. Kwa hiyo salatu subhi na qablia. Aha. Hapo tunaenda kwenye riwaya nani hapo? Mama Aisha ni ngapi? Mbili kabla ya dhuhuri. Tutaona kama ni Mama Aisha. Mbili kabla ya dhuhuri. Nne baada ya dhuhuri. Nne baada ya dhuhuri, mbili kabla ya dhuhuri ni ngapi hizo? Sita. Nane. Haya. Mbili baada ya magharibi. Inakuwa ngapi hizo? 12. Ni kweli hiyo? Ha? Nne kabla dhuhuri. Unasikia wanasema nne kabla dhuhuri. Alafu mbili baada ya dhuhuri. Wewe umeweka nyuma, kinyume, mbele nyuma. Kwa hiyo ni nne kabla dhuhuri. Kwa hiyo dhuhur kabla yake ni raka ngapi? Nne kwa riwaya ya nani? Ya Aisha. Kwa hiyo tukipata nne na zile mbili sita. Mbili baada ya dhuhuri na zile sita nane. Mbili baada ya almaghribi tunapata ngapi? 10. Mbili baada ya isha tunapata 12. Sasa tukienda kwenye riwaya ya Ibn Umar, rakaa 10. Kuna sehemu tunapunguza. Ni wapi? Kuna sehemu tunapunguza. Naam.
Sasa magharibi tunapunguza, tunapunguzaje? Rakaa mbili. Tunapunguza rakaa mbili. Zilikuwa ni nne. Zilikuwa ni nne hapo kwenye magharibi. Au umechanganya kidogo. Kwenye adhuhuri ndio tunapunguza. Kwenye adhuhuri. Adhuhuri tumesema ni ngapi? Nne kabla, ndio tunaita kablia. Rakaa zake ni ngapi? Nne. Sasa kwenye riwaya ya Ibn Umar ni rakaa ngapi? Mbili. Yaani yeye kwake ni mbili mbili. Sasa ni tano. Mbili mbili. Mbili kabla ya alfajiri, mbili kabla ya nini? Ya dhuhuri, mbili baada ya dhuhuri, mbili baada ya nini? Ya almaghribi, na mbili baada ya al-isha. 10. Sasa Muislamu katika hilo ana khiari, kwa sababu zote zimefanyaje? Zimethibiti. Ana khiari, anaweza akaswali nne leo, kesho akaswali mbili. Ana khiari kwa sababu zote riwaya zimefanyaje? Zimethibiti. Alibadatu alwaridatu biwujuhin mukhtalifatin tu'ta ala wujuhiha fi awqatin mukhtalifa. Kanuni ya fiqihi ya wanawazuoni, ibada ambazo zimepokelewa kwa namna tofauti tofauti, unaweza ukaifanya kwa namna hii, unaweza ukaifanya kwa namna hii, unaweza ukaifanya kwa namna hii. Zimepokelewa ibada kwa namna tofauti tofauti, inajuzu kuzileta kwenye namna zake, lakini katika nyakati tofauti. Yaani usiswali ya dhuhuri ile umepiga rakaa nne afu usimame tena leo umepiga mbili, kesho unaruhusa kupiga nne. Hivyo kwa tofautisha. Kwa sababu gani? Zote riwaya na pokezi zimethibiti. Nimeeleweka? Kwa hiyo una khiari ya kutumia ile riwaya ya Ibn Umar 10, na una ruhusa ya kutumia riwaya ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, tofauti na wale wenye kufadhilisha wanasema sahibu dari adra bima fiha, mwenye nyumba ndiye anayejua yaliyomo ndani yake. Kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam zaidi akiswalia swala za sunna wapi? Nyumbani. Na Aisha amesimulia swala ya Mtume alayhi salatu wassalam ambazo ni swala za sunna nyumbani. Kwa hiyo yeye ndo anayejua yanayofanyika ya kiibada ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo akafadhilisha riwaya ya nani? Ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Baada ya utangulizi huo, tunaenda masala ya tatu ambayo inasema ma tusannu lahu aljamaatu min salati tatawwu, swala ambazo ni sunna kutekelezwa kwa jamaa katika sala za sunna, zile ambazo ni sunna kutekelezwa kwa jamaa katika swala za sunna. Kuna swala ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alivyoziasisi, aliziasisi kwa nini? Kwa jamaa, na zingine akizileta munfaridan, akiwa peke yake. Hapa anabainisha masala ya tatu, ma tusannu lahu aljamaatu, ni zile zilizosuniwa jamaa min salati tatawu'i, katika swala za sunna, yani swala za sunna ambazo ni sunna kuzileta kwa jamaa, ni sunna kuzileta kwa jamaa. Anasema tusannu salatu aljamaa, ni sunna kusaliwa kwa jamaa litarawih, kwa ajili ya sala ya tarawih, na hii inahusu Ramadhani peke yake. Katika miezi mingine hakuna nini? Hakuna tarawih. Walistisqa, na Ni sunna kuswaliwa swala ya jamaa ikiwa ni swala ya kuomba mvua. Swala ya nini? Ya kuomba mvua. Walkusufi, na swala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Sasa haya masala, kwa sababu huku haya maneno ni kama yamejirejea, tuyapurue kwanza tafsiri, alafu tutakuja kubainisha hii swala, salatu tarawih, salatu al-istisqa na salatu al-kusuf. Tumeelewa jamani? Swala tarawih ni maarufu. Swala istisqa ya kuomba mvua ni swala inawezekana watu hawajaiswali lakini wanaisikia. Tuna swala ya al-kusuf, kupatwa kwa mwezi au kupatwa kwa jua, imeswaliwa. Inawezekana mtu ameswali lakini hajui namna ya kuiswali. Na inatokezea wakati mwingine. Swala ya dhuha ndio tutaanzia hapo kwanza. Swala ya dhuha inaswaliwaje? Lakini sunna baada ya siku ya Ijumaa. Sunna baada ya siku ya Ijumaa. Nikumbushe, tuanzie hapo inshallah. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, fi adadi rawatib, katika idadi ya sunna zinazoitwa sunanu rawatib. Tumesema rawatib jamu ratiba kwenye kitabu, jamu ratiba ni wingi wa ratiba. Ratiba swala hiyo moja, rawatib swala nyingi ambazo wanasema wahia daimatul mustamirra. Maana rawatib ni zile swala zinazoletwa daima na zenye kuendelea. Wahia tabi'atu lilfaraidh, zinafuata faradhi. Hizi swala hizi zinafuata nini? Faradhi. Tukisema zinafuata faradhi, maana yake zinaletwa kwenye wakati wa nini? Wa swala ya faradhi. Salatu subhi tuna rakaa ngapi tumesema? Rakaa mbili kabla ya salatu subhi. Kwa zile rakaa mbili ndio zinaitwa sunna ratiba. Hiyo ni sunna ambayo ni yenye kuendelea, lakini inatakiwa iswaliwe ndani ya wakati wa swala ya alfajiri. Na inaletwa wakati gani? Inaletwa kabla, hailetwi baada. Kwa hiyo ukiingia msikitini ukamkuta tayari imamu anaswalisha, ujue wakati wake umefanyaje? Wakati wa ile swala umepita. Naeleweka? Umepita. Kwa sababu gani? Ni kweli inatakiwa iletwe ndani ya wakati wake ambao ni wakati wa subuhi, lakini kabla ya swala ya subuhi. Kwa hiyo hii inafuata nini? Inafuata wakati wa faradhi, lakini kabla. Anasema wa faidatu hadhihi rawatib, na faida ya hizi swala ambazo zinakwenda sambamba na wakati wa swala za faradhi, annaha, ni kwamba hizo swala anasema tajburul khalal, zinaziba mapengo na mianya au na mapungufu yale yanayojitokeza. Alladhi, anasema tajburul khalal, inaziba mianya, wanaqsa, inaziba pia mapungufu, wanaqsa, inaziba mapungufu, alladhi yaqa'u fil faraidhi, mapungufu ambayo yanajitokeza kwenye swala za faradhi. Kwa hiyo kama kuna mapungufu yoyote yanajitokeza kwenye swala yako ya faradhi, ukija ukaswali swala ya sunna, swala ya sunna inafanyaje? Inaziba. Nafahamika? Kama madha bayanu, kama ilivyopita ulivyopita ubainifu wake huko nyuma, nafikiri tulieleza mpaka ile hadithi siku ya Kiyama, Tukasema ibada ya kwanza kuulizwa katika ibada ambazo ni haki ya Allah atekelezewe na wanadamu. Tukasema ibada ya kwanza ni ipi? Katika haki za Allah anazowadai wanadamu, ibada ya kwanza ni sala, ndio itaulizwa. Mbili, katika jambo litaloulizwa ni haki ambayo mwanadamu anaiomba kutoka kwa mwingine, lakini haki yenyewe hiyo Allah atauliza fi dima. Huyu bwana aliniua, alinitoa jicho, umeelewa vizuri, umemwaga damu ya mtu. Hiyo ni haki ambayo katika mambo ya awali kuulizwa katika haki za Allah swala, katika haki za wanadamu ni nini? Fi dima, mauaji. Nimeua mtu biduni haqi, bila haki. Tulisema kwamba kuna kuua ibada, ilikuwa kudaiwa. Tukisema kuua ibada maana yake ni katika nchi ya Kiislamu kuna baadhi ya makosa yakitendeka, sawa, mtu anafanyaje? Anauliwa. Akiuliwa anauliwa haddan wa ibadatan, ni hadi ya kisheria iliyowekwa kwamba huyu akifanya kosa hili hukumu yake ni kuuawa. Wakati wale watu wanatekeleza Waislamu kwao ni ibada. Naeleweka? Nafikiri hata kwenye sheria zetu za nchi kuna makosa mtu akifanya anauliwa. Basi hivyo kwenye Uislamu kuna makosa yakifanyika kwenye dola ya Kiislamu hadi itasimama hapo. Kwa hiyo hilo la ibada likiwa imetokea ibadatan, hakuna kuulizwa. Kwa hiyo inaziba faida ya swala hizi ambazo zinafuata faradhi za sunna hizi, faida yake kubwa ni kuziba mianya, alkhalal, mianya, wa naqsa, na mapungufu, alladhi yaqa'u fil faraidhi, yanayojitokeza kwenye swala za faradhi, kama madha bayanuhu, kama ambavyo ubainifu wake umetangulia. Wa adadu rawatibi 10 rakaat, na idadi ya hizi swala ambazo tumeziita ni swala zinazofanyika kwenye nyakati, ni nyakati gani? Nyakati za swala za faradhi. Idadi ya rakaa zake ni ngapi? 10. Wa hiya almadhkuratu, na ndizo zilizotajwa fi hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya nani? Ya Ibn Umar. Tumeizungumzia sana. Anasema Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, hafidhtu an rasulillah, nimehifadhi kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Amehifadhi nini? Rak'ataini qabla dhuhur. Rakaa ngapi hizo? Rakaa mbili kabla ya dhuhuri. Ibn Umar anasema wa rak'ataini ba'da dhuhur, na nimehifadhi rakaa mbili baada ya dhuhuri. Ngapi hizo itakuwa? 4. Wa rak'ataini ba'da al-maghribi, na rakaa mbili baada ya magharibi. Ngapi hizo? 6. Wa rak'ataini ba'da al-isha'i, na rakaa mbili baada ya sala ya isha. Ngapi? 8. Wa rak'ataini qabla al-ghada, na rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri. Kisabu hapo unapata 10. Kanati sa'atan la adkhulu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam fiha fahaddathatni Hafsatu annahu kana idha tala'a al-fajru wa adhana al-muadhdhinu salla rak'atayn. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na nani? Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imam Bukhari katika sahihi yake, katika sahihi al-Bukhari hadithi nambari 1100 na ngapi? Na 80. Mnaziona hizo namba chini. Lakini imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 729. Anasema kanat sa'atan la adkhulu ala an-nabi, Ilikuwa saa na wakati, la adkhulu, siingii, ala nabii sallallahu alayhi wasallam fiha, siingii kwa mtume alayhi salatu wasalam katika wakati huo. Fahaddathatni Hafsatu, kisha hunihadithia au basi hunihadithia Hafsa. Na Hafsa ni nani kwa mtume? Mkewe. Basi hunihadithia Hafsa radhiyallahu ta'ala anha, Allah muiradhi, annahu kana, ya kwamba yeye kana idha talaa alfajru, ilikuwa daima inapodhihiri alfajiri, inapochomoza alfajiri, wa adhana almuadhinu, na akaadhini muadhini, salla rak'ataini, huswali rakaa mbili. Wanazuoni wanasema hiyo kana iliyopo hapo ni lafdhun yufidu ad-dawama wal istimrar, ni tamko linalofidisha kudumu na kuendelea. Kwa hiyo na maana hii Hafsa yeye radhiyallahu ta'ala anha anaelezea akimuona Mtume alayhi salatu wasalam kila inapodhihiri, inapochomoza alfajiri, na yule muadhini tayari amefanyaje? Ameshaadhini, kuswali raka ngapi? Mbili, kabla ya alfajiri, kabla ya kuswaliwa swala ya alfajiri. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ada yake, amuona hivyo. Na hapa sio msikitini, hapa ni wapi? Nyumbani. Kwa hiyo faida unaipata pia kwenye hii hadithi, kwanza ni kujua kumbe swala ya alfajiri inaswaliwa baada ya wakati wa alfajiri kufanyaje? Kuingia. Hiyo moja. Baada ya wakati wake kufanyaje? Kuingia. Lakini mbili, unafahamu ya kwamba kumbe ni sunna swala hizi za sunna zinazoambatana na wakati wa faradhi ni sunna kuswaliwa wapi? Nyumbani. Na ndiyo ilikuwa ada ya nani? Ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hata kwenye hadithi nyingine Aisha pia amesimulia hivyo, ilikuwa daima amuona Mtume alayhi salatu wassalam anaswali adhuhuri kabla, anaswali ile kablia ya dhuhuri kabla hajaenda wapi? Msikitini. Na akitoka msikitini kabla ya kila kitu anaswali raka ngapi? Anaswali raka mbili ambazo ni baadia. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni sunna kuswaliwa hizo swala wapi? Sio, ilikuwa ni sunna kuswaliwa nyumbani, kama ambavyo pia haijakatazwa kuswaliwa wapi? Msikitini. Anasema mtunzi, wayataakadu lilmuslim, inapata nguvu kwa Muislamu, an yuhafidha ala thintai asharata rak'ata, adumu na kuzitekeleza kuziswali ala thintai asharata rak'atan, rakaa 12. Adumu, an yuhafidha maana yake ni adumu juu ya rakaa hizi 12. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam aliposema, ma min abdin muslimin, hakuna mja yoyote muslimin, sifa yake yeye ni Muislamu, yusalli lillahi, anasali kwa ajili ya Allah na wala haswali kwa ajili ya kitu kingine chochote. Fi kulli yawmin, husali yeye kila siku, thintai asharata rak'ata, anaswali kila siku rakaa ngapi? 12. Na hii siku ya hapa sio siku ya mchana, kwa sababu yaumun wakati mwingine kwenye lugha huwa inatafsirika kwa maana ya mchana, ili mchana ule. Hapa ni masaa 24, kwa sababu hizi rakaa hizi 12 zinapatikana usiku na mchana, kama ambavyo swala za faradhi zinapatikana usiku na mchana. Tumeipata wapi sisi Waislamu? Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili, simamisha swala jua linapofanyaje? Linapokengeuka. Likikengeuka jua mchana huo, hapo katika kukengeuka kuna swala ngapi hazikutajwa hapo? Adh-dhuhuru wal asr, mchana hiyo. Alivyotoka hapa akasemaje? Ila ghasaqi llaili, mpaka usiku wa giza totoro. Sasa usiku wa giza huu ambao ni mweusi ti, si wanataka ti, wanahitaji totoro hiyo, haianzi magharibi, lakini ameitaja ile ghasaqi, usiku uliokomaa. Sawa, ameitaja hivyo kwa maana likizama jua kuna swala mbili, ya mwanzo usiku haujakomaa, lakini mwisho kuna swala ambayo wakati wake wa mwisho kabisa jua usiku unakuwa umekomaa, ndio ghasaqil layl. Ndio ilikaja ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa waqtu salati al-isha'i idha intasafa al-layl au ila nisfi al-layl al-awsat, na wakati wa isha unaendelea mpaka nusu ya usiku, al-awsat, ya katikati. Sasa wewe utapiga mahesabu mahali unapoishi, yani nchi unayoishi, majira yanabadilika kupitia maeneo, ndio hivi jamani. Katikati ya usiku kwako ni ipi? Kama mfano hivi tukiulizana hapa kwetu, katikati ya usiku ni saa ngapi? Saa 6. Lakini majira kuna wakati yanabadilika, si ndio? Kuna wakati mchana mrefu, kuna wakati usiku mrefu. Kwa hiyo mchana ukiwa ni mrefu haitokuwa saa 6. Naeleweka? Maana yake usiku utakuwa mfupi. Inawezekana kabisa ikawa katikati ya usiku ni saa 6:30, kwa sababu mchana ni mrefu zaidi kuliko usiku. Ukilala kidogo tu utashtuka alfajiri tayari. Na kuna wakati mchana ni mfupi alafu usiku mrefu, unalala mpaka mbavu zinauma, ukiamka bado ni saa 10. Ndio mbona unashtuka shtuka sana sasa, naona nimechoka, kuna nini? Lala tena. Mwenzako anakuambia, mwenzako lala tena. Nimechoka kulala bwana. Sasa utafute la kufanya. Utafute la kufanya. Kama ni mtu wa ibada, labda kuna jambo ulishalifanya, umefanya jambo la thawabu, umeridhika. Unasema sasa kilichobaki hapa ni usiku bado saa 10, nasimama qiyamul layl. Hivi Muislamu unakosa la kufanya? Unasema nafanyaje hapa? Na pia qiyamul layl. Kwa nini usiku wakati mwingine huwa ni mrefu kuliko mchana? Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anasema ma min abdin muslimin, hakuna mja yoyote muslimin, sifa yake yeye ni Muislam, yusalli lillahi, anasali kwa ajili ya Allah Taala aliyetukuka, fi kulli yawmin, katika kila siku, thintai asharata rak'atan, anaswali raka ngapi? 12. Illa, isipokuwa, bana Allahu lahu baitan, Allah atamjengea nyumba. Sasa wewe kama kila siku, yaani kila siku huwa unaswali hizi raka ngapi? 12. Au unaswali raka ngapi? 10. Umeshajengewa nyumba ngapi zinakusubiri peponi? Nyingi sana. Ila ameweka sharti. Yaani hakusema tu swali moja, kawekaje? Kaweka sharti. Na sharti inapatikana vipi? Pale alipofungamanisha na idadi maalum. Jamaa, si mmeiona hiyo idadi maalum? Fi kulli yawmin thintai asharata rak'atan illa bana Allahu lahu baitan, isipokuwa Allah atamjengea nyumba. Au katika riwaya nyingine, illa buniya lahu baitun fil janna, ila atajengewa nyumba peponi.
Ikitajwa ile wanaita kwenye lugha ya Kiarabu imekuja kwa sigha majhulia, yani kwa namna ambayo hakutajwa mtendaji, ila atajengewa nyumba peponi. Aliyotenda hapo hayupo, aliyojenga ametajwa hapo? Hajatajwa. Lakini ufahamu unakujaje? Hivi wewe unaweza kujenga peponi nyumba? Au Muislamu mwingine atakujengea nyumba peponi? Au injinia wa duniani atakwenda kujenga kule? Hata yeye anahitaji ajengewe. Kwa hiyo aliyejenga hapo ni nani? Almahdhufu, aliyofutwa hapo kwenye maneno ni nani? Ni Allah. Inarudi pale pale kwenye maana ya kwanza, illa bana lahu baitan, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea. Kwa hiyo maana ipingane. Anasema wa hiya al-ashru al-madhkuratu sabiqan, nazo zile kumi zilizotajwa hapo nyuma, sabiqan, hapo nyuma. Wa hiya al-ashru al-madhkuratu sabiqan, ni zile kumi zilizotajwa hapo nyuma. Illa annahu, isipokuwa ni kwamba yakunu qabla dhuhuri arba'a rakaat, itakuwa kabla dhuhuri raka ngapi? Raka nne. Faqad zada Tirmidhi, amezidisha Tirmidhi fi riwayati, katika upokezi hadithi Ummi Habibata al-Madhi, katika upokezi wa hadithi ya Ummu Habiba, hadithi iliyopita. Narudia, faqad zada, hakika bila shaka amezidisha at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi fi riwayati hadithi Ummi Habibata al-Madhi, katika upokezi wa hadithi ya Ummu Habiba iliyopita. Arba'an qabla dhuhur, amezidisha arba'a kabla ya dhuhuri, wa rak'ataini baadaha, na raka mbili baada ya dhuhuri, wa rak'ataini baada al-maghribi, na raka mbili baada ya magharibi, wa rak'ataini baada al-isha, na raka mbili baada ya isha, wa rak'ataini qabla salati al-fajri, na raka mbili kabla ya sala ya alfajiri. Kwa hiyo nataka kueleza hapa ni zile zile kumi, isipokuwa tu kuna ongezeko ya rakaa ngapi? Mbili kwenye dhuhuri, baada ya mbili uswali nne kabla ya dhuhuri. Walima thabata fi sahih, na kwa ilivyothibiti katika sahihi min hadith, tukisema sahihi ima itakuwa ni sahihi Bukhari au sahihi Muslim. Min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, kutokamana na hadithi ya Aisha Allah muiradhi, qalat, alisema kana an-nabiyyu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama, la yad'u, haachi, arba'an, kuswali raka nne, kabla dhuhuri, kabla ya adhuhuri. Wa akadu hadhi rawatib, na swala ambayo imekokotezwa katika hizi swala za sunna zilizoambatanishwa na wakati, iliyokokotezwa. Wa akadu hadhi rawatib, iliyokokotezwa katika swala hizi za sunna zilizoswaliwa kwenye wakati ni hii ifuatayo: rakaata alfajr, raka mbili za alfajiri. Wa huma sunnatul fajr alqabliya, na hizo raka mbili ni sunna ya alfajiri qabliya. Kwa hiyo swala alfajiri haina baandia, sawa? Ina nini? Ina qablia. Anasema liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam aliposema rak'atul fajri, raka mbili za alfajiri, khairun, ni bora zaidi, mina dunya wama fiha, ni bora zaidi kuliko dunia na yaliyomo, ni bora zaidi kuliko dunia na yaliyomo ndani ya nini? Ya dunia. Maneno haya hayakusemwa kwenye swala zingine za kablia au baandia, hayakusemwa, imesemwa kwenye nini? Ni alfajiri. Na haya yameambatana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alifadhilisha sana alfajiri aliposema wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda, na swala alfajiri, ila akasema, akaja akaileta kwa lafzi ya Qur'ani, kwa maana ya kwamba hata kisomo kinachosomwa kwenye alfajiri ni kirefu zaidi kuliko swala Zingine. Akasema inna qur'ana alfajiri kana mashhuda, Qur'ani isomayo wakati wa alfajiri inashuhudiwa. Ikitajwa Qur'ani ndiyo ndani yake kumetajwa swala. Kwa hiyo swala alfajiri na Qur'ani yake vinashuhudiwa na malaika, ambayo maneno hayo hayakusemwa kwenye swala zingine. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo maneno yanafanana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, natia msisitizo aliyoyasema. Waliqauli Aisha, na maneno ya Aisha radhiyallahu anha, Allah muiradhi, alisemaje? An hataini rak'ataini, akizungumzia rakaa hizi mbili, akizungumzia hizi rakaa mbili, hataini rak'ataini, hizi rakaa mbili, asemaje? Walam yakun yad'ahuma abada, na hakuwa Mtume alayhi salatu wasalam anaziacha hizo rakaa mbili kabla ya sala alfajiri milele, hakuwa anaziacha. Labda nifafanue baadhi ya maneno hapa. Nianze na hapa. Tuna swala ya tarawih. Swala ya tarawih ni sunna kuswaliwa jamaa, na hilo tunalifahamu vizuri. Lakini kuna swala ya nini? Swala ya kuomba mvua, nayo inaswaliwa jamaa. Tuna swala ya kusufu, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, inaswaliwa jamaa kwa jamaa. Je, kuswali peke yako inaswihi? Mama nyumbani akwenda msikitini anaiswali bila matatizo, lakini imesuniwa kuswaliwa jamaa. Swala tarawih hatuna shida nayo. Istisqa, kuomba mvua, ina rakaa mbili, unatoa takbira 7 kwenye rakaa ya kwanza na utatoa 5 kwenye rakaa ya pili. Nafahamika vizuri. Swala ya istisqa hiyo rakaa mbili, yaani ni kama inavyoswaliwa, inaswaliwa kama inavyoswaliwa salatul Eidain. Salatul kusufi iko tofauti kidogo, ya kupatwa kwa jua iko tofauti kidogo, ina rakaa mbili. Ina rakaa ngapi? Mbili. Lakini kila rakaa moja ina kisomo mara mbili, rukuu mara mbili, kisomo mara mbili, rukuu mara mbili na sijida mbili. Narudia mara nyingine. Ile swala ya nini? Ya kusufu, kupata kwa jua au kupata kwa mwezi, ni rakaa ngapi jamani? Mbili. Lakini sasa ina kisomo mara mbili, ina rukuu mbili, ina sijida mbili. Namaanisha hivi, rakaa ya kwanza ukishatoa takbira inasomwa alhamdu, itasomwa ma tayassara min alquran. Tena huwa inatafutwa sura ambayo ni ndefu kwa sababu zinazidiana zile. Kwa hiyo kwenye ile rakaa, kwenye kisomo cha mwanzo, yani wakati umesimama kwenye rakaa ya kwanza utasoma alhamdu na sura nyingine, utarukuu. Ukitoka kwenye rukuu unarudi tena kusimama, unasoma alhamdu, unasoma na sura nyingine tena, unasoma kisomo cha mwanzo kiwe ni kirefu zaidi kuliko kisomo cha pili. Naeleweka? Ukimaliza kusoma alhamdu na sura unarukuu, sawa? Kisha unaitidali, alafu unakwenda kusujudu. Kusujudu pale hauongezi chochote, unasujudu mara ngapi? Mara mbili peke yake. Ukimaliza unapanda Allahu Akbar, unasoma alhamdu, unasoma na sura nyingine. Ukimaliza unarukuu, sawa? Ukimaliza kurukuu unaitidali, unasimama, unasoma tena nini? Alhamdu, na unasoma sura nyingine. Kisha ukimaliza unafanyaje? Unarukuu. Hiyo ni rukuu ya ngapi hiyo? Rukuu ya pili kwenye rakaa ya pili. Ukimaliza kurukuu utaitidali, utakwenda kusujudu Mara mbili utakata shahudi na utatoa salamu. Hiyo ni swala gani? Salatul kusuf. Nafahamika vizuri? Ndiyo maana yangu kila rakaa ina nini? Ina kiamu mara mbili, ina rukuu mbili na sijida mbili. Kwa hiyo swala mzima ile ina rukuu ngapi? Nne. Rukuu nne kwenye rakaa mbili. Uchache wa rakaa ya salatu dhuha ni rakaa hizo. Uchache, sio rakaa moja, uchache ni rakaa ngapi? Mbili. Lakini kwenye ziada yake, wanazuoni ukomo wake kwenye ukomo kwamba idadi ya rakaa ya dhuha ukomo wake ni rakaa ngapi, wanazuoni wametofautiana. Naeleweka? Wanazuoni wamefanyaje hapo? Wametofautiana. Imekuja hadithi ikipokelewa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kama nitakuwa sijasahau, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yusalli salata dhuha arba'an thumma yazidu ma shaa Allahu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaswali swala dhuha raka ngapi? Nne, kisha anazidisha ma shaa Allah, atakavyo Allah, yani ziada yake, hakuitaja ukomo. Imekuja hadithi hiyo, lakini imekuja hadithi nyingine, Ummu Hani alimuona Mtume alayhi salatu wasalam ile siku ya Fathu Makka, alimuona Mtume alayhi salatu wasalam anaswali swala dhuha raka ngapi? Raka 8. Na mtu akiona ni tofauti na kusikia. La kuona huwa lina uhakika zaidi kuliko la lini? La kusikia, kwa sababu unaweza kusikia mtu amekwambia, kumbe hata yeye alipokea tofauti, lakini huyu yeye ameona. Kwa nini? Kwa macho. Mtume anapiga rakaa mbili, anasimama rakaa mbili, anasimama rakaa mbili, anasimama rakaa 8. Sasa kuna baadhi wanazuoni wanasema mwisho wa rakaa ya dhuha ni ngapi? Ni 8, kwa riwaya ya nani? Ya Ummu Hani. Lakini unaswali vipi? Rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, mpaka ngapi? 8. Usije ukaiswali kama dhuhuri. Kwa hiyo kuna wanazuoni wanasema mwisho ni 8, lakini kauli ambayo ina nguvu imepitishwa na wanazuoni wakubwa wakiwemo akina Ibn Uthaymeen rahimahullah na akina Tabari rahimahumullah, yule mwenye tafsiri Tabari, wanasema kwa hadithi iliyokuja alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam yusalli salata dhuha arba'an thumma yazidu ma shaa Allahu, kisha anazidisha kwa kadiri ambayo Allah ametaka, amemwezesha. Hii inaonyesha salatu dhuha, piga raka mbili mbili kwa idadi uitakayo, lakini muhimu iwe ngapi? Mbili mbili. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.